Ulipozitafuta kule duniani ule mkopo wa masharti nafuu, kwamba IMF walikuwa wameshasema jenga madarasa, peleka kwenye afya, ambalo watu wengi hatulisemi Mheshimiwa Rais, ni kwamba wewe ulijenga hoja kwa shirika la fedha duniani IMF kwamba mkopo huo wa Uviko unahitaji uutumie kwa mujibu wa mazingira ya Tanzania na kwa shida za Watanzania unavyozifahamu. Mheshimiwa Rais, tunafahamu sisi IMF ni shirika kubwa, sio rahisi kuwashawishi utumie zile fedha kwa mujibu wa mazingira ya Tanzania, lakini uliwakumbuka wakina mama ambao hawana maji, ukasema hao wananchi wa vijijini watapambanaje na korona, hawana maji safi na salama. Katika sehemu ya fedha hizo, fedha nyingine zimekwenda kwenye miradi ya maji. Tunakupongeza sana Mheshimiwa Rais. La pili, Mheshimiwa Rais, ulipokuwa unajenga hoja kwenye fedha hizo, uliwakumbuka watoto wa Tanzania ambao wanajazana kwenye madarasa, hawana vyumba vya madarasa, wanakaa chini, watoto zaidi ya 150 wako kwenye darasa moja. Ukasema Mheshimiwa Rais, hivi hawa wanavyokaa kule, hiyo korona wanapigiana chafya, wanakoholeana, si ndio itasambaa zaidi kwa watoto, nao watapeleka kwa wazazi wao? Ukajenga hoja kwamba sehemu ya fedha hizi iende kwenda kujenga madarasa 15,000 ya kidato cha kwanza na mengine ya shule shikizi ili watoto wa Kitanzania wasome. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza sana kwa hatua hiyo na mapenzi makubwa kwa wananchi. Tatu, Mheshimiwa Rais, ukajenga hoja kwa niaba ya Watanzania kwamba hospitali zetu sehemu nyingine hatuna majengo ya wagonjwa wa dharura, hatuna EMD, hatuna ICU za kisasa. Hawa wagonjwa wanaopata changamoto ya korona na mapafu, wakipata changamoto hii wanahudumiwaje katika hospitali? Ulijenga hoja kwamba sehemu ya fedha hii iende katika kujenga majengo ya wagonjwa wa dharura, iende kununua ambulance, iende kujenga majengo ya ICU. Mheshimiwa Rais, leo hii tunakushukuru Watanzania na Wanamara kwa sababu majengo hayo yakikamilika, madarasa hayo yakikamilika, miradi ya maji ikikamilika, hata kama kesho Mwenyezi Mungu ataiondoa korona, miradi hii itabaki kwa maslahi ya Wanamara na Watanzania wote. Hongera sana Mheshimiwa Rais kwa hatua hiyo kubwa. Mheshimiwa Rais, hospitali hii katika fedha hizo za Uviko umetutengea bilioni 4.8. Tunakwenda kupata ambulance ya kisasa milioni 186. Tunapata ukarabati wa EMD milioni 300, ICU milioni 300, vifaa vya ICU milioni 770, mafunzo takribani milioni 36, vifaa vya ICT milioni 137. Mheshimiwa Rais, haya ni matunda ya kazi yako na mapenzi yako kwa wananchi wa Mara na Watanzania kwa ujumla. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, katika eneo hili la afya ziko hospitali 6 za wilaya zinajengwa. Chini ya mwaka mmoja ambao umekuwepo madarakani, umetuletea fedha za kuendeleza ujenzi bilioni 3 na milioni 800. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru na kazi inaendelea. Mheshimiwa Rais, nimezungumza habari za ICU na EMD. Mheshimiwa Rais, pamoja na nyumba za watumishi, kwenye fedha hizo za Uviko umetuletea kwenye mkoa wetu bilioni 2 na milioni 80 na kazi iko kwenye hatua mbalimbali inaendelea. Mheshimiwa Rais, kuna swala zima la tozo. Uliposema Watanzania tunataka tupige hatua katika kuangamiza adui ujinga, katika kuangamiza adui maradhi, iko tozo ilikuja hapa na bunge lilipitisha. Watanzania walikuwa wanauliza tozo hii inafanya kazi gani? Mheshimiwa Rais, nataka kukuhakikishia kwenye mkoa wetu wa Mara tumepata vituo 10 vipya vya afya na nimevitembelea vyote, viko kwenye hatua mbalimbali za ujenzi. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa kusimamia fedha hizo kwa ajili ya tozo. Tumepata milioni 250 kwenye kila kituo cha afya inayofanya jumla ya bilioni 2 na milioni 500. Mheshimiwa Rais, umetuletea vituo vipya vya afya 4 kwa fedha ya ruzuku za serikali. Pesa ya kupaua maboma milioni 412.
Kwenye eneo hili la tozo, Mheshimiwa Rais, kwetu tuna ushahidi mkubwa kwamba kazi inaendelea. Mheshimiwa Rais, mji wa Musoma wanaofahamu ulikuwa ni mji mkubwa, lakini miaka ya karibuni mji huu ulikuwa unatitia. Sababu mojawapo kubwa, tunayo hifadhi ya Serengeti, lakini tulikuwa hatuoni utalii wa uchumi wa utalii hapa mkoani, tulikuwa hatuoni. Huwezi kuona magari ya utalii, huwezi kuona watalii wageni wanakuja. Na changamoto kubwa Mheshimiwa Rais ilikuwa ni miundombinu, tulikuwa hatuna uwanja wa ndege. Hivi tunavyozungumza, serikali yako imetenga bilioni 35 kwa ajili ya kujenga uwanja wa ndege wa Musoma na mkandarasi yuko saiti tayari. Mheshimiwa Rais anaendelea na kazi. Mheshimiwa Rais, kwenye mradi huo umeshalipa bilioni 3 na kazi inaendelea. Mheshimiwa Rais, ukienda katika miradi mingineyo, kazi kubwa inaendelea kufanyika. Ujenzi wa shule mpya za kata kwenye maeneo ambako kulikuwa hakuna shule za kata. Tumepokea fedha na kazi ya ujenzi inaendelea. Ukamilishaji wa zahanati, ujenzi wa makao makuu ya halmashauri. Ukienda Musoma vijijini walikuwa hawana halmashauri jengo la kufanyia kazi. Umeleta fedha na kazi inaendelea ya ujenzi. Suma JKT yuko pale anaendelea na ujenzi. Kule Tarime, Bunda, kote miradi inaendelea kujengwa. Mheshimiwa Rais, sisi Wanamara tunakushukuru kwa kazi hiyo nzuri unayoendelea kuifanya ndani ya mkoa wetu. Mheshimiwa Rais, leo tuko kwenye mji wa manispaa. Hapa manispaa kulikuwa na mitaa 7 haijawahi kuyaona maji tangu mkoa huu uanzishwe. Lakini chini ya mapenzi yako na uongozi wako tayari fedha zimekwisha kutengwa kwa ajili ya maji kukava manispaa nzima kwa 100% pamoja na vijiji 21 vya Butiama na Musoma vijijini, bilioni 1.6. Kazi imekwisha kuanza ya kuhakikisha kwamba wananchi hawa wanakwenda kupata maji safi na salama kwa 100%. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, tulikuwa na walimu kwenye mkoa wetu walikuwa na manunguniko, hawajapandishwa madaraja kwa muda mrefu. Mheshimiwa Rais, walimu zaidi ya 6,000 kwenye mkoa wetu wamepandishwa madaraja wote, na hakuna mwalimu hata mmoja anayedai serikali yako madaraja. Sasa wanatabasamu, wana madarasa mazuri na wako tayari kufundisha watoto wetu ili waweze kufaulu mitihani yao vizuri. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana, na walimu wamenituma nikwambie wanashukuru sana, umewapandishia madaraja na umerekebisha mishahara yao, wanalipwa mishahara ya madaraja yao mapya. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais kwa kazi hiyo kubwa na nzuri aliyoifanya. Mheshimiwa Rais, ulioyafanya ni mengi, ni dhahiri kwa sababu ya muda siwezi kuyataja yote. Mradi wa maji Mgango Kiabakari umetoka kutuwekea jiwe la msingi bilioni 70.8. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana, tunakuomba endelea kuchapa kazi. Wale waliokuwa wanapotosha kwamba kazi haiendelei kwenye mkoa wetu, sisi tuna sera yetu, tunakwenda kata kwa kata, tarafa kwa tarafa, tunakagua miradi na tunafanya mikutano ya hadhara ya wananchi, tunawaambia nini serikali na yale ya kupotosha. Mheshimiwa Rais, tunayafafanua. Nataka nikuhakikishie mkoa wa Mara, wananchi hawa wana mapenzi makubwa na wewe, wanakuamini sana, wako tayari mkono. Songa mbele Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema maneno hayo, nataka nikwambie changamoto chache. Hizi changamoto sikwambii kwa sababu nakushtakia, nakwambia kwa sababu ndio dhamana ya kusimamia mkoa huu. La kwanza, Mheshimiwa Rais, tangu umeniteua katika mkoa huu tulikuta tuna changamoto kwenye halmashauri zifuatazo: Halmashauri ya Tarime vijijini, halmashauri ya Bunda vijijini na halmashauri ya Musoma vijijini. Huko miradi ilikuwa haiendi. Ukienda Tarime walikuwa wanapewa pesa za mchango kutoka kwenye mgodi, pesa zilikuwa zinatumbuliwa, vifaa haviendi saiti, ufujaji ulikuwa ni mkubwa. Kule Tarime kwenye miradi maamuzi hayafanyiki, miradi imesuasua.
Na leo uliambiwa hata ile hospitali tulikuta katika hali hiyo. Ukienda kule Bunda kulikuwa na mradi wa ujenzi wa makao makuu ya halmashauri. Tumekuta wazabuni wamelipwa pesa zaidi ya milioni 400, lakini hawaja supply vifaa. Tumewauliza, wanasema kulikuwa hakuna store za kupeleka vifaa. Mheshimiwa Rais, wakati tunahangaika na mambo haya, tunakushukuru ukatuletea wakurugenzi wapya kwenye maeneo yote hayo. Sasa kilio chetu kimebaki kimoja ambacho tumemwambia Mheshimiwa Waziri. Tuna wakuu wa wilaya wapya, tuna wakurugenzi wapya, lakini tuna wakuu wa idara ambao bado wako kwenye mfumo ule ule wa upigaji waliokuwa wanawakandamiza wananchi na wanahujumu miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Rais, bila kufumua hawa wakuu wa idara, wengine wame overstay, watu wa manunuzi, watu wa mipango, watu wa uhandisi, hawa watu wa MDMO wamekaa muda mrefu, wametengeneza syndicate na suppliers. Mheshimiwa Rais, mkurugenzi wa Bunda leo kuna wakati anajifungia chumbani analia machozi. Kila ukimwelekeza fanya hivi, anakutana na wale wakuu wa idara pale, wanampotosha, wanammislead, hawafanyi maamuzi. Mkurugenzi wa Tarime vijijini anaingizwa mkenge na yeye. Safu yote ya wakuu wa idara wale ndio wale wale waliofisadi miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Rais, nakuomba na nimemuomba Mheshimiwa Waziri na nakushukuru na wewe, yako maelekezo umeyatoa, nikushukuru Mheshimiwa Rais. Iko haja ya kufumua wakuu wa idara. Tumebadilisha wakurugenzi, Mheshimiwa Rais umetusaidia, umetubadilishia wakuu wa wilaya, lakini wale watendaji wanaowasaidia wakurugenzi sehemu zote nilizozitaja wananuka rushwa, wana urasimu mkubwa, hawafanyi maamuzi na wanaendelea kukumbatia ile mifumo ya zamani. Namuomba Mheshimiwa Waziri wangu wa TAMISEMI, na tayari Mheshimiwa Rais ulikisha kutoa maelekezo, atusaidie jambo hili kwa haraka ili mkoa wa Mara ubadilike na wananchi waweze kupata maendeleo. Mara oye! Pale Bunda, Butiama, samahani Mheshimiwa Rais, na kwenyewe tuna tatizo hilo. Kuna bwana fedha mmoja yuko pale, Mheshimiwa DC kila siku ananilalamikia, pesa zinakusanywa, akiziomba anaambiwa nyingine zimetumika kabla hazijaenda benki. Bwana fedha amejaa kiburi. Sasa sisi tuna mamlaka ya kuwahamisha ndani ya mkoa, lakini sasa tunaulizana na rasi, huyu anaharibu huku, tukimhamisha ndani ya mkoa akaenda halmashauri nyingine, hawa wanawasiliana, ataendeleza madudu yale yale ya kule. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nakuomba sana mama yetu kipenzi msikivu, ili eneo la wakuu wa idara ambao ndio wanatengeneza council management team, iko haja ya kufumua na kufanya mabadiliko ili tuweze kuweza kupata utumishi uliotukuka kwa wananchi wetu na wananchi wapate maendeleo. Mheshimiwa Rais, nakushukuru tena, nikukaribishe sana Mara. Asante sana kwa kunipa nafasi hii. Mara oye! Rais Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Rais, asante sana kwa kunipa fursa hii.
Haya, tushangilie tena Mara oye!